Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Nam, hitmaker wa ngoma kama Kwangwaru, Kainama na ngoma nyingine kadha wa kadha, anamzungumzia Harmonize Mwanenga Hamo Mapenzi Makonde halisi kutoka huko mkoani Mtwara. Ameendelea kusisitiza kwamba ngoma yake mpya itakuwa ni balaa, yaani litakuwa ni balaa na nusu. Bana, Harmonize siku ya leo kupitia Instagram page yake kule kwenye upande wa Insta story amedai kwamba ngoma yake mpya ni next level, sio ngoma ya kawaida, itakuwa ni next level. Kumbuka tu kuna kolabo kama mbili hivi zimetoka baada ya Harmonize kujengua rasmi Usafini. Ya kwanza ilikuwa ni Inabana aliyoshirikishwa na nguli wa muziki wa Bongo Flava, not Bongo Flava kumradhi, aliyoshirikishwa na nguli wa muziki wa Afrobeats kutoka hapa East Africa. Hapa namzungumzia Eddie Kenzo. Ngoma inaitwa Inabana. Ngoma alidai ameshirikishwa, lakini design fulani kama ilikuwa yake, sema tu akaikataa akamsukumia bwana Eddie Kenzo, lakini ilikuwa yake. That's what tulikuwa tunaona Eddie Kenzo alikuwa haipromote kabisa. So baada ya kutoa Inabana akaja akashirikishwa na Young Skulls kwenye ngoma yao ya Oyoyo, bonge moja la ngoma. Harmonize aliua kupita maelezo. Na baada ya hiyo sasa ngoma ambayo inafuata ni ngoma yake Harmonize kupitia Insta story yake, as I told you before, mara ya kwanza kabisa ameandika I'm putting my all energies, talent, efforts in my next single, so please don't be rush. Bane umemuelewa hapo kwamba jamani, yani nguvu zangu zote za muziki na talenti yangu nimezielekeza kwenye ngoma yangu mpya. So please jamani, litakuwa ni balaa na nusu. Bana, wewe unahisi litakuwaje hilo goma? Harmonize ameendelea kusisitiza kwamba hilo goma litakuwa sio goma la nchi. Hakuishia hapo, aliposti maneno mengine anayosema this is next level. Levels baby, msemo wa Clouds wanakuambia Tigo Fiesta, I mean, wanakuambia levels baby. So Harmonize anatuambia kwamba hilo goma litakuwa hatari. Mtu liwaze kwanza, Harmonize litakuwa hatari yani kiajaje? Ni kwamba Chris Brown ameshirikishwa humo ndani au kuna msanii gani ameshirikishwa humo ndani? Maana Harmonize anapotusisitizia sio poa jamani, mpaka mimi pia napata shauku ya kuisubiria hiyo ngoma, sijui ataiachia lini. Inaonekana bado hao watu wanategeana tegeana hivi hivi. Unafahamu kwamba Alikiba anataka kutoa ngoma, Harmonize anataka kutoa ngoma na Diamond Platnumz pia anataka kutoa ngoma. Ametangaza tena Diamond, habari yake nitakuletea muda si mrefu hapa. So bonyeza kabisa kale ka kengele kama bado hujafanya hivyo, na kama bado hujasubscribe, subscribe kabisa ili nitakapokuletea habari ya Diamond niunganishe na yote ya Harmonize, alafu mambo yawe pambe. Bana, so Harmonize as I told you before ameendelea kusisitiza kwamba ngoma yake mpya itakuwa ni hatari na anaitoa muda wote ule kuanzia sasa. Sasa sijui itakuwaje. Diamond ametuambia anatoa ngoma muda si mrefu. Alikiba pia ametujuza kwamba anatoa ngoma muda si mrefu. Harmonize pia anatuambia anatoa ngoma muda si mrefu. Hey, badamu batamwagika. Ukisikia damu itamwagika ndo huku sasa. Damu itamwagika. Bana, wewe unahisi ngoma hiyo ya Harmonize itakuwaje? Tuendelee kuisubiria muda si mrefu, muda wote ule kuanzia sasa ngoma hiyo itaachiwa. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kukaa karibu nasi, maana mimi ngoma tu itakapotoka lazima nitakujuza hapa kwamba Makonde, Konde Boy Makonde halisi kutoka huko mkoani Mtwara ameachia balaa lake ambalo walikuwa wanadai kwamba litakuwa balaa na nusu. Hiyo ngoma sipati picha kwa sio kwa promo hizo jamani. Ngoma bado haijatoka, lakini promo ambayo inapatiwa sio ya nchi. Bane, kumbuka tu siku ya juzi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli alidai kwamba au alitamani baada ya Harmonize kumwimbia ngoma safi kabisa na Muru anaizungumzia Kwangwaru Remix, ametamani au anatamani kumuona Harmonize anagombea ubunge wa Tandahimba huko Mauta mkoani Mtwara. Takuacha hapo, tazame show ambayo Harmonize alipiga kule mkoani Lindi wakati wa kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru na kuadhimisha kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere maarufu kama Nyerere Day. Ebane, langu jina naitwa Middle Simba MWDL3DD3 Simba yangu kabisa nsioze. Endelea kukaa nami ili ngoma tu itakapotoka basi nikujuze au ipate on time kabisa. Bye bye.
Ili niweze kukukaribisha uweze kuzungumza na Watanzania wote.
Till the next time.
Lakini naomba Mheshimiwa Rais ulizie, yuko kijana wetu Harmonize amekuwa akihamasisha sana shughuli zilizofanywa na serikali yako ya awamu ya tano, japo kwa dakika 5 tu aweze kuonyesha ni kwa kiasi gani Watanzania wanaungana na risala ya utii Kupongeza wewe na serikali yako kwa kazi kubwa uliyoifanya. Tafadhali sana Harmonize, naomba ulete hapa ujumbe wako maalum ili Mheshimiwa Rais tuweze kumwandaa kuongea na Watanzania.
Haya, tumpigie makofi kwa wingi kijana Harmonize Konde Boy. Haya, twende.
Kusini kuchele, sijasikia bado kuchele. Mheshimiwa John Pombe Magufuli oye! Mbona kama watu mmechoka wakati ndio kwanza tunataka tuanze jamani? Upande huu mna nguvu kweli hapo tuanze? Upande huu mna nguvu tuanze? Seveni uko tayari? Kabla tujaanza chochote, kwanza nilikuwa naomba nichukue nafasi fupi kukaribisha Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli huku nyumbani kwetu Kusini. Kiukweli sisi tunakupenda sana na tunashukuru na yale mema ambayo unayafanya, na mimi niko hapa kuwakilisha vijana wote wa Kusini kukupongeza kwa yale mema mazuri unayofanyia nchi yako. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais, nikuambie tu kwamba vijana wote pamoja na watu wazima wanaona wa Kusini tushajiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura, na wanasema kwa serikali imara inaanzia chini. Kwa tutapiga kura, tutachagua viongozi ambao kesho na kesho kutwa wataenda kutuwakilisha. Tutaanza na uchaguzi wa wenyekiti wa serikali, madiwani, wabunge, na ikifika mwaka 2020 kama ilivyo kawaida yetu tutafanya yale ambayo tumeahidi. Nadhani sio mwingiaji sana. Kazi yangu nataka kuona tu kitu kimoja. Kama wewe Mtanzania mzalendo umezaliwa Kusini, kwa dakika moja tunakuomba usimame. Dakika moja tu usimame. Nataka nile kiapo mimi na wewe. Tusimame dakika moja tu. Dakika moja tu. Kama wewe ni Mtanzania mzalendo na umezaliwa Kusini, tusimame kwa dakika moja tu. Dakika moja tu, dakika moja tu. Vijana simameni, simameni, simama, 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 simama. Alafu weka mkono hivi juu, tunakula kiapo. Mtakachokisema mnafuata hicho hicho. Mimi Mtanzania halisi ninayejivunia Utanzania, ifikapo mwaka 2020 kura yangu ya ndio nitampigia Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ili akamalizie palipobakia. Seven drop it. Tume wote sasa. Hey, hey, I wish ingekuwa nipige magoti nimpongeze hadharani. Yani Rais wa Muungano unaruhusiwa kucheza, anayepinga nani? Tunuke huko. Ametuvusha vikwazo wewe nami ona. Asante sana. Flyover tunazo, daraja Kigamboni, airport imeshajengwa. Acha nikupongeze kwa Air Tanzania, zidi baba tuongeze, Air basi Bombardier, standard geji tuteleze, kusafiri unasinzia. Acheni tu niwaeleze, Magufuli kafanyia. Hey, wadadi Magufuli cheza Maguma chini. Hey, hodadi dadi asacheza nikone jembe toka Chato, Magufuli ndo rais wa wanyonge. Hey, mpole mtu wa dini hajachoka, tunashukuru. Amesame mara 70, Papii Kocha sasa yupo huru. Watanzania tupewe nini bila ficha wekaji karudisha ni Ni serikalini ukileta janja ni tumbua. Hey, sekta ya madini, umeme, kero, maji zimepungua. Elimu bure, watoto shule na bukua. Kura yangu wechukua, asa nifiche ya nini Magu ongoze. Hey, Dar es Salaam mwendo kasi, vituo vya afya kila machinga tunachapa kazi tena huru. Burigi utalii ameongeza, uchumi uweze panda. Serikali Dodoma inapendeza, Tanzania ya viwanda. Wedadi Magufuli cheza. Oh, dadi dadi asa cheza mikono. Jembe toka Chato, Magufuli ndo rais wa wanyonge. Hey, asa wote wa Tanzania tusimame imara, wote Tanzania. Yeah. Magufuli simama imara, kwa pamoja tusonge mbele. Oh, Mama Samia Suluhu basi simama imara, kwa pamoja tusonge mbele. Baba Kasimu Majaliwa simama imara, kwa pamoja tusonge mbele. Mwakyembe twende baba, wewe twende baba, Mwakyembe twende baba.
Viongozi wanashuka kuja kutunza sasa. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakuu wa mikoa, waheshimiwa wabunge. Mambo ni mazuri kweli kweli.
Rais wa Muungano wa Jamhuri mchapakazi, ametuvusha vikwazo.
Konki fire, Konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.